Na ndio kwa sababu leo tutashuhudia viongozi wa nchi 17 wako pale uwanjani. Hii ni dalili kwamba kiongozi wetu anakumbukwa kwa mema aliyotenda. Jukumu letu kubwa ni kumwombea, na kwa kuwa tunamlaza tarehe 26 kwenye nyumba yake ya milele, tuendelee pia kumwombea. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mapema peponi, amina. Waheshimiwa wabunge wenzangu, leo tumepata fursa ya kuja kushuhudia hapa. Hii ni pekee na ni heshima kubwa kwa uzoefu tuliopata Dar es Salaam kwa siku mbili. Watu ni wengi mno, na waheshimiwa wabunge tusingeweza kupata nafasi hapo, kwa sababu pia hata ratiba tumeibadilisha kidogo baada ya kuona matamanio ni makubwa. Kuanzia jana utaratibu wa kumwaga tumeubadilisha ili kila mmoja aweze angalau kuona angalau jeneza, kwa kufika pale kupata sala, lakini baadaye badala ya kwenda kuangalia na kuaga kwa kumwangalia, tutakachokifanya ni kuzungusha mwili angalau mara mbili tatu uwanjani, alafu baadaye tutapita kwenye mitaa maarufu ili angalau walio wengi wapate nafasi. Tumeshuhudia watoto wadogo wa umri wa kati mpaka wazee. Tukiruhusu kila mmoja kwenda pale hatutamudu, kwa sababu familia imetutaka mwili huu ulale siku ya tarehe 26. Kwa ratiba hiyo tutaifanya hapa Dodoma, kesho tutakuwa Zanzibar, kesho kutwa tutakuwa jiji la Mwanza, siku inayofuata tutakuwa Chato siku nzima, na hatimaye tarehe 26 tutamlaza pale nyumbani Chato. Waheshimiwa wabunge, tuna jambo kubwa la dua. Leo tuko naye hapa, ametazama mbele za haki. Mama yake mzazi yuko kitandani kwa miaka 2. Tuombee wote wawili, mama apate nguvu.